Bwana huyu hawa Masai.
Sawa kocha. Asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, sawa.
Habari?
Nashukuru Mungu. Sawa. Msimu uliopita michezo yenu dhidi ya Simba hamkuweza kufunga bao lolote, lakini pia mliruhusu bao 6 kwenye michezo miwili. Kuelekea mchezo wa kesho, mmejipangaje kuleta kitu cha tofauti na kile ambacho msimu uliopita ulikutana nacho?
Umesema msimu ulio ulikuwa mwaka gani?
Pita. Yeah.
Mwaka gani? Mimi sikumbuki.
2024 2025.
24 25. Na hii ni ipi?
5 26.
25 26.
Sahihi kabisa.
Ah, kaka vipi bwana? Wewe ulizaliwa na ndevu?
Bye.
Ah, sasa sisi ilikuwa baadaye. Ni kwamba mechi iliyopo mbele yetu tunajua umuhimu wake. Tunatambua na tunafahamu tunacheza na timu ya aina gani, ni wachezaji wa aina gani, wenye uwezo wa aina gani. Kwa hiyo tukienda kwenye kanuni hasa za fair play, kwanza tunawaheshimu Simba kama kanuni inavyotaka, lakini tuko tayari kucheza na Simba kesho, tushindane. Baada ya mchezo wa kesho, hayo matokeo mengine tutajua, wote tutajua, au sio? Vinginevyo hapa tuingie kwenye kazi ya taaluma ya utabiri. Nani ana taaluma hapa? Nani mjukuu wa Sheikh haya hapa ambaye anaweza katabiri? Ninachoweza kuambia ni kwamba tumejiandaa vizuri kuja kushindana na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunaitambua Simba uwezo wake na ubora wake, na ndio maana sisi tumefunga safari kutoka Ruangwa kuja kucheza na Simba kesho. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba yamekamilika. Tuombeane heri tu inshallah. Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, kesho watu wakapate burudani.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.
Nikwambie kitu kimoja tu, unajua kila mechi ina approach yake, ina game plan yake, na hiyo ina depend na opponent wako yukoje. Kwa hiyo hilo swali lako ni jambo jema unapotengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo inshallah kesho tukitengeneza nafasi basi tutatumia, tegemea nitakuona tukitumia nafasi ile na utashangilia, sio? Basi Mungu akubariki sana.
Asante sana. Sisi kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na tumefika salama, lakini katika mchezo wa kesho sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri, tumepata muda mrefu wa kufanya mazoezi tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho. Kubwa tunaloomba tuamke salama na tuweze kukutana uwanjani salama na kucheza mechi yetu salama. Kikubwa sisi tumekuja kupambana tupate matokeo mazuri.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa sababu kama mwalimu alivyoongea hapa kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa sisi utayari wetu ni kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji.
Mpaka muulize.
Tunakwenda kukutana na Simba ambaye ametoka kutoa sare katika michuano ya pia mashabiki wengi wanaamini ya kwamba kurejea kwake ndani ya ligi kuu Tanzania ndiko kurejesha imani na mioyo ya mashabiki wa Simba. Kwa kama wachezaji, tunazungumza vipi hasa kuelekea ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwaumiza tena Simba kuelekea kwenye mchezo?
Kubwa mimi nataka niseme tunajua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Tunawaheshimu Simba, tunajua ni timu aina gani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tupo tayari kupambana.
Swali la tatu na la mwisho kwa mchezaji.